Kwa mara ya kwanza tu mwamba alipomuona msichana aliyekuwa mbele yake alipagawa, lakini bahati mbaya karibu naye tayari kulikuwa na wanaume wawili, hivyo hakuwa na namna ila kuachana na wazo hilo. Wakati huo huo, mkoba wa msichana uliangukia baharini. Alipokuwa hajui afanye nini, John alijitosa majini bila kusita. Kabla mtu yeyote hajapata nafasi ya kureact, John tayari alikuwa ameurejesha mkoba. Aliporudi ufukweni, tabasamu la Savana lilisema kila kitu. Baada ya kumrudishia mkoba, John aligeuka kwa wasiwasi ili aondoke, lakini alikosea njia na akalazimika kugeuka tena akitembea pamoja na Savana. Ili kumshukuru, Savana alimwalika aende kwenye sherehe pamoja naye. Alipoona tabasamu machoni mwake, John alikubali kwa furaha. Hata hivyo, mahali pale kulikuwa na upinzani. Mchumba mwenye wivu alitoa changamoto kwa John. Kabla hali haijaharibika, Savana aliingilia kati na kuzuia marumbano kuzuka. Mwanga mkali wa jua ulimulika uso wake, ukamfanya aonekane mzuri zaidi. John akiwa na aibu hakuthubutu kumtazama tena, lakini Savana wala hakukerwa na aibu yake. Walizungumza zaidi na zaidi, na ulipoingia usiku, hata waliutazama mwezi pamoja. Ikiwa kuna mtu anatamani kujua jina la movie hii, movie inaitwa Dear John.